Na pendo la Mungu nimekujia tena, na leo nianze kabisa mwanzoni kwa kukuambia kwamba kwa namna yote ambayo ulikuwa unanifahamu au kunielewa vyovyote vile, lakini nikwambie mimi si mhubiri, mimi si mhubiri. Nazungumza hivyo ili upate kunielewa hasa jambo ambalo wengi wa wanaoitwa au wanaojinena kwa namna moja au nyingine kwamba ni wahubiri wa kizazi hichi wanalo. Yani hata tukikuta kuna nabii, kuna mtume, kuna mtu anaona maono, kwa sehemu kubwa ni anaona makosa ya watu wengine na vitu ambavyo yeye mwenyewe anavikosea havioni. Sasa mimi si mtu wa aina hiyo. Mimi si mtu wa aina hiyo. Unatakiwa kuelewa jambo moja kwamba mimi ni mwanafunzi, ni mwanafunzi na ni mtu ambaye ninajifunza kutembea kwenye njia za Mungu. Ni mwanafunzi ambaye ninajifunza kutembea kwenye njia za Mungu. Kwa ninaye mtu mbele yangu na ninajifunza kwa babangu Mbarikiwa. Sasa unatakiwa kuelewa jambo moja kwamba katika levo zangu zote za kusoma, pia katika elimu za dunia, katika levo ambazo nilipata urahisi na wepesi sana wa kupenya ni levo ambazo nilikuwa nafundishwa vitu na naenda kufanyia kazi. Hivyo ninaamini katika namna ya wanafunzi ambayo utajifunza na baada ya kujifunza utaenda kuingia kwenye practical. Kwa hiyo practical ya vitu tunavyojifunza si hivi tu ninavyoviongea. Kuna vitu vingi ambavyo navifanya kwenye maisha yangu ndivyo practical, lakini pia hivi ninavyoviongea ni sehemu ya practical. Imenipasa kwa namna moja au nyingine ni uvamie ulimwengu kama ambavyo ulimwengu unajitangaza na kujiadvertise kwa namna mbalimbali, na sio tu kujiadvertise bali unajipromote, unapromote mambo ya uovu, unapromote dhambi, unapromote video za uchiuchi, unapromote uzinzi, unapromote umalaya, unapromote vimini, unapromote suruali, unapromote kila kitu. Hivyo nami imenipasa ni promote neno la Mungu. Unajua, nikwambie kwamba kile unachokipigia debe, kile unachokipigia debe, unachokipigia debe kile lazima uwe unakipenda. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa kimya alimadam kuna watu wanavipromoti vya adui, wanaovipromoti vya adui, yani wanavipromoti kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa. Si ajabu kuona video moja ya waimbaji wa ovyo ovyo, let's say ya akina Michael Jackson imerushwa hata kwenye channel za YouTube 20, sio ajabu. Hivyo nikwambie kwamba kwa mimi binafsi kutaja Yesu aliyenisaidia, kutaja Mungu si kwamba ni mhubiri, no, bali naingiza tu practical ya vitu nilivyojifunza, na najua hii practical, kipande kidogo cha vitu nilivyojifunza inaweza kunisaidia sana kubadili, kuzidi siku hata siku, kunifanya niwe imara, kupambana na kuweza kukabili aina mbalimbali za mazingira, ili niweze kubadilika siku hata siku na niweze kuwa mtu tofauti zaidi, kwa sababu najua kwamba mwanafunzi ambaye anafundishwa na haendi kufanya practical, anafundishwa na vile anafundishwa anakaa navyo kichwani, lazima ni mwepesi sana kusahau, mwepesi sana. Kwa hiyo nimefanya hiyo kwenye elimu ya dunia na nimeona. Kwa hiyo ninaamini hata kwenye elimu hii ya kimungu, juhudi na nguvu niliyoitumia kwenye elimu ya dunia kujifunza na kwenda kufundisha tena, tumia nguvu, fundisha tena, fanyia practical. Ile juhudi naamini hata huku nikigeuza ile naamini kwa sababu naamini pia Mungu aliyeniokoa alitaka kipande cha ile juhudi niigeuze, niilete kwenye Injili. Kwa hiyo naamini kile kipande cha ile juhudi nikihamishia huku, kipande cha wanafunzi wa kujifunza na kwenda kufanyia practical, naamini inaweza ikanileta kwenye sura fulani ya ubora sana, inaweza ikanileta kwenye sura hii. Sasa hii ni kwa sababu aina ya watu wengi wanaojiita wahubiri wanahubiri na wanaongea maneno mengi, lakini nyuma hakuna maisha yanayosapoti kile ambacho wanahubiri, hakuna maisha. Sasa mimi ni mtu ambaye hata nikiongea kitu ninaongea si ili wewe ufaidike, no, no, si aina hiyo mtu. Ninaongea ili Nikikiongea kile kiwa kinazidi kujaa, kinanipa deni la kuishi, kukiishi. Ninaongea, ninaongea, ninahubiri, si ili kuwavamia ulimwengu. Siongei kwa sababu kuna watu wengi wanaongea kwenye mitandao na mimi niwe mmoja wao wanaongea. No, siongei kwa sababu wanaongea wengi ni waovu. Yaani uelewe sana. Mimi si tu kwa sababu kuna walimwengu wengi wanaongea na mimi naongea. No, mimi si tu kwa sababu kuna vya shetani vingi wanavipromoti na mimi navipromoti vya Yesu. Yaani kuvipromoti vya Yesu kwa sababu moja, Yesu amenisaidia. Lakini pili, sababu kubwa inayonifanya pia ni vipromoti vya Yesu, si tu kwa sababu amenisaidia. Kunisaidia ni sababu kubwa, lakini iko sababu nyuma inayonichochea sana, inayonichochea. Ninavipromoti au ninaviongea, kama nilivyokuambia, ni mwanafunzi ambaye ninaamini katika kuviongea vitanipa uwanja mpana wa kuvifanyia wajibu, vitanipa deni pana la kuviishi, neno deni pana. Kwa hiyo mimi si mmoja kati ya watu ambao ninahubiri kwa sababu tu watu wengi wanahubiri au wanaongea wanafundisha. No, mimi ni mtu ambaye ninaongea ili nikishaongea vile vizidi kufanyika imara, vinipe, yani vifanyike imara vile ninavyoongea. Imani huja kwa kusikia. Sasa sio tu kusikia wewe unavyonisikia, no, hata mimi ninavyoongea vile vinakuwa imara, yani vinanipa msuli wa kusema sasa umeongeza imani nyingine kwa haya, yani umeongeza imani nyingine. Kuna jambo unatakiwa kuanza kufikiri, kuishi, kupambana nalo, utalishije. Kwa naamini ningekuwa ni mtu ambaye nakaa kimya siku nyingi, ningekuwa ni mtu ambaye vitu vingi sana ningekuwa ninadorola na ningekuwa niko slow sana, niko pole pole sana. Lakini kwa hii namna ya kuongea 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 imenifanya vitu vingi nijaribu kwenda spidi, nijaribu kwenda spidi, nijaribu kwenda kasi, si kwa sababu nashindana na ulimwengu, bali kwa sababu ni mwanafunzi ambaye natafuta kuwa na aina fulani ya maisha. Kwa hiyo mimi si mhubiri na siongei kwa sababu ulimwengu unaangamia, naonea huruma roho za watu zinaangamia mwe mwe mwe. Hapana, hapana. Sababu mimi kama ningekuwa ni mtu wa kujionea huruma, mimi ningejionea huruma wa kwanza mwenyewe, kwa sababu mimi nina lengo la kubadilika sana kuliko ambavyo yeyote ananiona nimebadilika. Watu ambao walishawahi kuwa karibu na mimi, au watu ambao yani kabla sijaokoka waliwahi kuniona, wakiniona sasa ni kweli wengine wanaita mtumishi, lakini mpendwa, mimi sihubiri tu kwa sababu ulimwengu watu wanaangamia. No, mimi ninahubiri kwa sababu ninahitaji kwa haya ninayoongea Mungu abadilishe kitu kwenye maisha yangu. Ninahitaji kwa ninayoongea kibadilike, kiongezeke kitu, yani ufanyike, ujengeke upya, upya unaotokana na kuongea haya upya. Sasa niongee jambo hapa. Niongee jambo kuhusu kuabudu. Niongee jambo. Siku hizi ni wengi tunaabudu na kila mmoja ukimuuliza, mimi naabudu, naabudu pale, naabudu pale, naabudu kule. Lakini niongee jambo. Na jambo lenyewe ni kwamba usiabudu kama mpagani anavyoabudu. Unielewe? Na hapa hii title ni pana. Usiabudu kama mpagani anavyoabudu. Lakini mimi nataka leo nilenge kipengele kimoja tu. Kipengele kimoja ambacho nataka nikwambie kwamba usiabudu kama mpagani anavyoabudu. Yaani mpagani anatumia ratiba fulani, muda fulani, nguvu fulani, na kwa kawaida yao huwa ile nguvu, ile ratiba ndio ambayo wanaenda nayo kila siku. Yaani kama yeye kuabudu anaabudu kila Jumapili, anaomba kila Jumapili Sala yake ni Baba Yetu, Salamu Maria, ile anakwenda nayo ile ni kwake ni liturujia. Sasa usiabudu kwa namna hiyo. Uabudu vipi sasa? Abudu sawasawa na uhitaji wa roho yako kubadilika, kumsogelea Mungu. Abudu sawasawa na uhitaji wa roho yako kubadilika au kumsogelea Mungu. Sasa nitoe tafsiri fupi, tafsiri fupi ya kuabudu. Unajua tuna tafsiri nyingi za kuabudu. Tunaweza kukwambia kuabudu ni kuwa mahali sahihi, wakati sahihi, ambapo mamlaka iliyokusaidia ilitaka uwepo hapo. Lakini kuabudu pia ni kukiheshimu kitu kilichokusaidia, kukinyenyekea, kukiheshimu, kuwa tayari kukisikiliza, kukifuata. Sasa kwa maelezo hayo wengine wanaweza kusema kwamba basi kiongozi wako, mchungaji wako unayemsikiliza ni maabudu. No. Lakini pia mimi nakupa hii tafsiri rahisi ya kuabudu. Kuabudu, mimi nako kuita kuabudu ni kufanya kitu chochote kitakachokusogeza jirani na Mungu ambaye ana uwezo wa kukubadilisha. Kuabudu ni kufanya kitu chochote kitakachokusogeza jirani na Mungu mwenye uwezo wa kukubadilisha. Kwa sababu kuabudu kama wokovu, wokovu wenyewe kama wokovu, wokovu lengo lake wokovu ni kututoa kwenye maisha fulani kutupeleka kwenye maisha mengine, na hicho ndicho kitu pekee ambacho usiku na mchana, yani hauli, unafunga, unapambana, yani unapiga kwata kwenye maombi, una jasho linakutoka makamasi, yani vyote vile unavimuvi. Lengo na nia ulionayo ni ili tu ufike kwenye sura. Sasa ile sura tunaipata kwa namna fulani ya kukuruka kara, juhudi na nguvu kubwa inatumika. Lakini ninachozungumza hapa ni kwamba vile unavyotumia juhudi, nguvu fulani, muda fulani, kwamba kwenye ibada ninakaa masaa fulani, ninakaa masaa 8, masaa 10, masaa 12, unatumia muda fulani, nguvu fulani kwenye kuomba, labda kuna kwato unapiga, kuna kwato unapiga, ile Yesu unaita kwa nguvu fulani, kuna msisitizo, mgandamizo unaweka Yesu, kuna nguvu unaiweka. Ile nguvu ile itegemee na wewe nia yako, isitegemee, yani ile usifanye kama mpagani. Kwa lugha nyingine, ifanye kwa tafakari kubwa ya badiliko unalolihitaji. Inategemea na uhitaji, kiu au uhitaji ndio utakaotofautisha kuabudu kwako na kuabudu kwa mtu mwingine. Na Mungu anaangalia sana huo uhitaji. Anaangalia mtu mwenye uhitaji ambaye anahitaji kujazwa nguvu na uwezo wa kumbadilisha. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anaangalia sana kusema huyu amenyenyekea sana. Hivyo hata kama kuna mengi hayawezi, nguvu aliyotumia kunyenyekea, ameomba kwa nguvu, ameita kwa nguvu masaa mengi continuous, yani non stop, masaa mengi ameomba kwa nguvu kubwa, asema huyu kweli ni muhitaji. Mungu anaangalia wenye uhitaji, kwa sababu nikuhakikishie kwamba wewe unapofanya ibada, kama ni Jumapili, Jumapili tuna mabilioni, mabilioni mara mabilioni ya watu duniani wanafanya ibada. Sasa nani ataangaliwa kwanza? Nani atafikiwa kwanza? Nani atasikilizwa kwanza? Inategemea na uhitaji, na uhitaji utaonekana kwenye nguvu unayoitumia, au uhitaji utaonekana kwenye namna gani wewe unaonyesha kweli una uhitaji. Kwa sababu uhitaji si maneno tu kwamba Mungu mimi nakupenda, Mungu nakuhitaji, Mungu nibadilishe. Hayo maneno kila mmoja anaongea, kila mmoja anaongea, Mungu niponye, Mungu nifanye. Kila mmoja anaongea, kila mmoja anasema, lakini hayo maneno yaendane na vitendo unavyofanya kwenye hiyo ibada. Maneno yaendane na wewe unavyotumia juhudi na nguvu na kutumia muda wako. Maneno hayo, vile vitendo vinavyosindikiza maneno ndio vitakavyothibitisha kwamba kumbe ni kweli yale uliokuwa unayasema kwamba nahitaji nibadilike. Sio maneno bali ni kweli, ndio kiu yako kweli, yani ndio nia yako kweli. Kwa hiyo unatakiwa, mpendwa, Yaani nikwambie kabisa kwamba hata ninapokuambia hivi, najiona ni mtu fulani ambaye kabisa haya ninayoyasema ni vitu ambavyo kabisa hata kama ni Mungu amenifundisha na mara kadhaa nimefundishwa kwenye ibada, nasema ni vitu ambavyo kabisa vinaweza vikawa ni sehemu kubwa ya kunisababisha mimi mwenyewe nikawa kiumbe ambaye kabisa ni tofauti sana. Nikwambie, usiombe maombi kwa sababu tu yamewekwa kanuni. Usiombe tu kwa sababu amesema omba masaa fulani. No. Uhitaji wako ndio utakao kufanya uombe yale na zaidi kulingana na uhitaji. Mtu mwenye uhitaji aweza kuomba yale yaliyowekwa na zaidi, na ndio maana ya maandiko yaliyoandikwa kwenye Galatia 5. Kwenye Galatia 5 maana haya maandiko ndio ilikuwa hayo. Ngoja nikusomee hapa. Galatia 5 nianzie mstari wa ngapi? Nianzie mstari wa 16. Asa basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. 17, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Maana yake ni kwamba tunaweza tukawa tumeweka utaratibu saa moja mawili ya kwamba mkiongozwa na Roho, huyo Roho lengo lake ni kwamba muishi kwenye maisha fulani ya badiliko la hali ya juu. Yaani badiliko la hali ya juu, raha, furaha, amani ya hali ya juu. Huyo Roho kama lengo lake ni hilo, yeye hawezi akawaongoza muombe chini ya kiwango kile. Hampo chini ya sheria, manake mtafanya zaidi ya ilivyopangwa, mtafanya zaidi ya iliyowekwa. Ibada imewekwa masaa kadhaa, wewe utafanya zaidi kwa sababu una uhitaji, utataka kumuonyesha Mungu, Mungu mimi nina uhitaji. Hao wengine walioondoka, hao wengine ambao wanafanya mdogo, mimi sijui wao wana uhitaji hawana, mimi sijui, lakini Mungu uichunguzaye mioyo, tazama tu uhitaji nilionao. Hivi ninavyotumia nguvu kubwa, yani hata kama kuna changamoto, lakini hii nguvu kubwa ninayotumia Mungu, tazama tu uhitaji. Hii ndio maana ya wanaoongozwa na Roho hawako chini ya sheria. Wao wanafanya zaidi ya utaratibu uliowekwa au sheria iliyowekwa. Kama sheria au kanuni, utaratibu wa kanisa umewekwa, maombi ni masaa fulani, kufunga ni siku. Wanaoongozwa na Roho wanafanya zaidi ya utaratibu, juu ya utaratibu. Sasa yani kuna watu ambao inawezekana mkawa mnataka kuabudu, mwe mnaabudu kama wapagani wanavyoabudu, yani kama ni kufunga basi kawaida tunafungaga siku 40 mwanzoni mwa mwaka. Sasa mimi nikwambie, yani saa yoyote, kwa sababu kama tu kiongozi wako ana nia njema na roho yako. Unajua kuna wakati nikwambie kabisa kwamba si kwamba utaratibu fulani unavyowekwa ni kwa ajili ya wote. No. Yaani kuna mwingine wewe unaweza ukawa haumo kwenye kundi, ila unatakiwa uingizwe na wewe. Kwa nini? Kwa sababu yani kile sio kwa ajili ya sala yako. Nikupe mfano rahisi kwamba kuna mazingira mtu anayefundisha somo kanisani, anayehubiri, analazimika afundishe somo mpaka achepuke kona fulani. Si kwamba watu wote mle kanisani wana shida au tatizo lile, lakini ile kona anayoenda ile ni ili tu amchomoe mmoja kule. Inawezekana aina hiyo ya elimu ikakusaidia wewe siku fulani, lakini ile kona anayoenda mhubiri ni ili tu amchomoe mmoja kwamba kuna mahali umekwama huko, mimi nataka nikufuate huko huko. Kwa Mungu kumfunulia yule mhubiri kwamba nenda na huku kuna mtu wangu amekwama huko. Sasa usitake tu tunaenda kama liturujia, kwa sababu liturujia kuna maandiko kabisa ya kusoma. Leo mtasoma Wagalatia 4:1. Liturujia kuna maandiko kabisa ya kusoma kila Jumapili. Mpendwa, hatuabudu kwa liturujia, hatuabudu kama kwenye dini, no. Hatutafunga au kuomba kwa liturujia, no. Kuna siku nyingine tutakwambia kwamba leo tutaomba au tutafanya kitu fulani, si kwa liturujia, Bali kwa sababu ya hali, mazingira yanayoendelea, uhitaji, ile namna ya kuona hapa tunamhitaji Mungu, ile namna ya kuona hapa mazingira, hali, kuna tufani, kuna namna fulani ile inaweza kutufanya tuongeze na hiki, tuweke utaratibu, tuweke huu, na tunaweza tukaiweka aidha kwa mpito au ikawa ndio moja kwa moja, kama tu tukiona aina ile ya utaratibu imetunufaisha, imetufanya tu tuna manufaa, tunawiri, tuzidi kumsogelea Mungu, tumpende. Hiyo hata iacha. Hata iacha. Kwa hiyo yani, mahali popote ulipo mtu wa Mungu, kama una nia kweli na Mungu, mpendwa, nikwambie wewe, kiongozi wako ni mchungaji, ni askofu, ni nabii, ni nani, hata kama umuelewi, akiweka utaratibu, kwa mfano ameweka utaratibu kufunga, imeongezwa siku ya kufunga, imeongezwa siku ya mkesha. Alimadamu unaweza ukafanya hivyo na usiwe muhitaji, kwa sababu Upentekoste unaokataa ndio wakuwa muhitaji. Huo hapana, mpendwa, huo hapana. Huo kama utaongezewa ibada na utakuwa muhitaji, au kama wewe utataka kuonyesha uhitaji wako kwa Mungu alafu utakuwa muhitaji kwa watu wengine, hiyo hapana, hiyo hapana. Kwa tunataka wewe uonyeshe uhitaji kwa Mungu, uombe sana, lakini wakati huo huo unaoomba kwamba Mungu, wakati huo huo wewe usiwe muhitaji, usiwe muhitaji, sababu ndio lengo hasa la wokovu. Sio tu watu fulani tu tegemezi tegemezi. Kwa hiyo unielewe sana, unielewe sana kwamba itaongezwa ratiba ibada, itaongezwa ratiba mfungo, itaongezwa ratiba mkesha. Unajua jana fulani alikuwa anasema kwamba kanisani kwao waliambiwa hamieni kanisani. Kwa hiyo acheni kazi, acheni vitu vyote, hamieni kanisani. Mwe mnakuja hapa, mnafunga, mnaomba, mnalala hapa siku 40, mimi nitakuwa nawalisha. Mchungaji anawaambia hivyo. Mimi nasema huo ni ukengeufu. Ukengeufu kwa sababu gani? Siku 40 zikiisha utakula nini? Na umeshaacha kazi, ulikuwa unakesha tu kanisani. Kwa ninaposema usiabudu kama mpagani, maana yake wakati wowote ratiba ya kubadilika, unaweza kusikia kwamba tulikuwa tunafanya ibada masaa 6 yameongezeka sasa hivi 12. Usishtuke. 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 Hata kama inawezekana wewe si moja kwa moja mwenye uhitaji, lakini ile nalo litakupiga teke kwenda mbele. Ni kama kumpiga chura teke, ni kumuongezea mwendo. Unashtuka. Kule kushtuka kunamaanisha wewe una nia nyingine kanisani, wewe kuna kitu umekuja kutafuta. Kuna kitu kama umekuja kutafuta badiliko, wewe umekuja kutafuta badiliko. Unajua nikwambie mpendwa, kwa sehemu kubwa, asilimia kubwa ya sisi tunaojiita walokole ni watu ambao tunaangalia tu vya wenzetu, tunaona makosa ya wapagani, lakini ya kwetu hatuyaoni. Na hata kwa sehemu kubwa ni kama vile tunaona kama sisi tayari tumeshakuwa wenye haki. Nikwambie, tunaabudu ili tuwe wenye haki. Kuna maandiko yameandikwa humu kwenye Biblia, wenye haki, wenye haki humu, kuna maandiko yameandikwa humu. Bado mpendwa, mimi na wewe hatujafikia, lakini tunaabudu ili tuweze kuifikia hiyo sura. Na ndio maana nikakwambia kwamba katika namna zote tunazoabudu, kikibadilika, kikiongezeka, usishtuke. Kwa nini usishtuke? Kwa sababu ni muhitaji, ni muhitaji wa kubadilika. Ukiwa unashtuka, maana yake ni kwamba utaratibu wa kubadilika uliowekwa mimi siutaki. Kwa hiyo nimedhamiria kubakia na sura ile ile ya kipagani pagani. Ndio tafsiri ya kushtuka utaratibu fulani unavyowekwa. Kuna wakati unatakiwa uende nao hata kwa shingo upande. Lakini unajua si kila kitu mpendwa huwa tunapendaga tu kwamba nimefurahia tu hivi. No, kuna wakati tunafurahi kwa sababu ya kuangalia kwamba Mungu, naamini kwa hiki basi nitabadilika kwa sababu nakuhitaji na sijui nini nibadilikaje. Kwa hiyo naamini hata kwa hiki ambacho kimewekwa nisaidie tu basi nibadilike. Nikusomee Yohana 4 wakati naelekea tu kumaliza. Kusomee Yohana 4. Yohana 4. Yohana 4. Yohana 4.
Nianzie mstari wa 10. Asema hivi, au nianzie mstari wa 9. Asema basi yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, yule mwanamke Msamaria akamwambia hivi, mstari wa 9 akamwambia hivi, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Mstari wa 10, Yesu akamjibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Mstari wa 11 anasemaje? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Mstari wa 12, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akayanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Mstari wa 13, Yesu akamjibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Mstari wa 14, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. 15, Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe hayo maji nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akamjibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nami husema ya kwamba yuko nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu katika mlima huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unasadiki? Sasa inakuja saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22, Ninyi mnaabudu msichokijua. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23, Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi wataabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli ni watu wa aina gani? Ni watu ambao wanaangalia hali na mazingira ya roho yao, na ndicho kitu kinachowasukuma kuabudu. Nimekwambia kuabudu ni kitu chochote kitakachokusogeza kwa Mungu. Zaburi 91 anasema hivi, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa kwenye uvuli wake Mwenyezi. Anasema mimi nitamuokoa na mtego wa mwindaji. Ile Zaburi 91 inaonyesha kwamba mtu atakayeabudu, atakayefanya ibada, mimi Mungu nitamsitiri, nitamlinda. Sasa kuabudu, yani kuabudu, ule mchanganyiko wa maombi, kuimba, kusifu, kuabudu, kuimba nyimbo za taratibu, nyimbo za haraka, kuruka, kucheza, kusifu, vile vyote mjumuiko wake ndiko kuabudu. Sasa usiabudu kule kufunga, kama unafunga unaomba, kule kuna kusogeza, kuna kufanya mwili uminywe, yani mwili unakuwa umeminywa mahali fulani, hata dhambi kinakuwa ni kitu ambacho automatically hakiwezi kuingia kwenye ufahamu, na hata kiingia kwenye ufahamu hakiwezi kuathiri mwili. Wazo fulani likiingia haliwezi ile namna ile, mimi naita kuabudu. Sasa basi, waabudu halisi wanaabudu katika roho na kweli, manake wanaangalia mazingira ya roho yao, wanaangalia uhitaji wa roho yao. Wanapoona roho yao ina uhitaji mkubwa, roho yao inapokuwa na uhitaji mkubwa, ndivyo ambavyo na wao wanaongeza namna ya kusema ngoja tuzidi kukaribia, tunyenyekee zaidi. Kwa swala hapo sio utaratibu ulikuwaje, alimadam ni zaidi ya utaratibu wa kawaida. Pata hilo.
Kwa sababu aliyekuwekea iwe zaidi ni kwa sababu ameonea huruma nafsi yako. Hana lengo la kukutesa, hana lengo la kukuumiza. Katika yote, najua inawezekana kuna aina na aina ya Wapentekoste na walokole ambao wao makanisani kwao wakiongezewa ibada, wakiongezewa mifungo, wakiongezewa maombi. Sema tunatesana na aina nyingi ya wahubiri hawaweki maombi marefu kanisani. Yani huwezi kukuta kanisa lina maombi mawili, masaa mawili consecutive, na hata akiweka basi ni maombezi ya toka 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 toka. Lakini wale watu bado ni wavaa vimini, wana tabia chafu. Mimi nasema hata kwa haya ninayoongea ni sehemu kubwa sana ya hatua ya mimi kuabudu kwa aina ya kuangalia uhitaji wa roho yangu, si kama kwenye dini au kama liturujia. Nimeongea kwa kirefu na naamini kwa mwenye nia kujifunza atakuwa amejifunza kwa sehemu kubwa. Lengo langu ni kuambie mfungo unapoongezeka, na sio tu mfungo unapoongezeka, mengine unatakiwa ujiongezee mwenyewe kwa kuangalia uhitaji wa roho yako. Mkiongozwa wa roho hamko chini ya sheria, maanake nyinyi mtaangalia roho ataonyesha uhitaji kwamba nina kiu ya kumsogelea Mungu, na mtamsogelea Mungu kwa sababu ya ule uhitaji. Mkiongozwa wa roho hamko chini ya sheria, mtaangalia uhitaji ambao roho atakuwa anasema nahitaji nisogee kwa Mungu zaidi. Cha muhimu tu ni kwamba unapofanya hivyo usiombeombe chakula. Ninaamini maneno haya ni sehemu ya roho yako kusaidika. Nitakujia wakati mwingine nikitaka kuzungumza maneno haya ya kuhusu kuabudu. Usiabudu kama wapagani au watu wa kwenye dini wanavyoabudu. Abudu ukiangalia roho yako ina uhitaji kiasi gani na kiu kiasi gani. Wakati mwingine pia nitazungumzia maombi peke yake, peke yake, si kuabudu kwa ujumla. Nitazungumzia tu maombi peke yake. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Tukutane wakati mwingine.
Kwetu ni mtoni,